Karibu Love Life Academy. Leo una mafundisho yanayosema hivi kwamba kiu zako zikiwa kwenye haya mambo matano kwenye mapenzi, utakuwa mfalme au malkia kwenye mahusiano. Ukisoma Mithali 31:30, maandiko yanasema uzuri ni ubatili, lakini mwanamke anayemcha Mungu ndiye atakayefanikiwa. Sasa lazima uangalie safari ya maisha yako. Pointi ya kwanza, kiu yako ya kwanza ni kumjua Mungu. Ukiwa ni mtu ambaye unamjua Mungu, unamthamini Mungu, unamtanguliza Mungu, unamheshimu Mungu, hauachii zipu yako ovyo au kuachia sketi yako ovyo kwenye maisha ya uchumba au ya mapenzi, kabla ya ndoa, Mungu atakupenda, Mungu atakuthamini, Mungu atakutengenezea njia na Mungu atakuwezesha kupata kila unachokihitaji. Hata kama muda mwingine unaona kama umechelewa, lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa wala kuwahi, bali ni kwa wakati sahihi na kwa muda sahihi. Kuna watu leo wanaweza kuwa wanamwamini Mungu, wanatembea katika uaminifu wake na wanahisi kama wamechelewa, lakini kwa Mungu hakuna kuchelewa kama unaomba maombi sahihi na pia na wewe unachukua hatua ya kujiweka vizuri na Mungu. Lakini cha pili ni kutunza mwili wako na nafsi yako. Wanawake wengi, wanaume wengi leo wanachezea miili yao kama mipira, wanagawa miili yao kama njugumawe. Wengine miili yao wameifanya kama uwanja wa mpira. Sasa unapokuwa mwili wako hauthamini, Mungu hatauthaminisha, na shetani ataleta wachezaji wachezee kwenye uwanja wako. Kwa hiyo ardhi yako itazidi kukanyagwa. Lakini tatu ni kutoacha mlango wako wazi na kujigawa kama bidhaa feki. Hakikisha milango yako inafungwa. Usikubali kumhudumia mwanaume hamjaoana au mwanamke hamjaoana. Usikubali kumzalia, usikubali kujitoa, usikubali kuzini, ni mwanaume ni mwanamke, kabla ya ndoa. Lakini nne, uzuri upo katika thamani yako. Thamani hatuipati kwa watu, inatengenezwa ndani. Mtu anapokuja kwako, hatakuja kwako kwa sababu wewe ni fulani, anakuja kwako kwa sababu ya kitu. Akiwepo barozi, akiwepo rais, watu watamkimbilia rais, si kwa sababu huyu ni fulani, wanaangalia cheo. Kwa hiyo watu wanatafuta kitu cha thamani. Kama huna kitu cha thamani, watakuja watu ambao si wa thamani. Thamani yako ndio itavuta watu wa thamani ile ile. Ukiwa umejiweka kikahaba, watakuja makahaba. Ukiwa mzinzi, watakuja wazinzi. Ukiwa tapeli, watakuja matapeli. Ukiwa ni mtu usiyemheshimu Mungu, watakuja watu watakao kudanganya. Ukiwa si mtu wa kujipenda na kupenda maisha yako, utapata watu ambao watakuchezea, alafu mwisho wa mwisho watakukimbia. Thamani utakayoitengeneza kupitia mavazi, kupitia sura yako, kupitia jinsi unavyotembea, jinsi unavyofuatilia hatima yako na ndoto zako, ndivyo jinsi Mungu anazidi kukuchonga ili uwe ni kitu cha maana na cha thamani. Lakini tano na mwisho, lazima uwe tayari kusoma alama za nyakati na kukwepa kila matapeli kwenye mapenzi, kwenye mahusiano. Wengi kwa sababu ya kutembea tukiwa vipofu, tukiwa njia panda, hatuwezi tukafika tunakokwenda. Ukiwa porini hujavaa viatu, miiba itakuchoma. Ukiwa umepanda gari linalorudi reverse, hauwezi ukafika unakokwenda. Ukiwa njia panda umefumba macho na umefunga kofia mpaka usoni, ina maana utakosa njia, utakosa mwelekeo, na mwisho wa mwisho unaweza kugongwa na gari. Kwa hiyo stuka toka usingizini, soma alama za nyakati kwenye mahusiano yako. Kuna watu leo wapo kwenye mahusiano na mwaka mzima, miaka 2 hadi miaka 10, na jitu ambalo halieleweki kama litakuoa. Sasa wewe au halieleweki kama litaolewa kwako. Sasa huyo mtu umemshikilia, umeshika gunia la misumali na umejitwisha kichwani. Ni bora ulidondoshe, ulipige huko ili uweze kumtegemea Mungu. Chochote kinachokuchelewesha hapa duniani, ina maana kinakuchelewesha kufikia malengo yako. Kumbuka, hatutimizi malengo yetu kwa kuwaruhusu watu watimize kwanza malengo yao. Tunatimiza malengo yetu kwa kutaka na kupata kitu tunachokitaka ili tutimize kusudi letu, kwa sababu mtu ambaye hajawa tayari kuoa au kuolewa, huyo sio ya kwako. Unapomsubiri huwezi ukajua mwanadamu ni kigeugeu, Mwanadamu si mwaminifu, si mkamilifu, muda wowote anaweza kukupiga chini. Kwa hiyo uone nguvu zako, muda wako, nafasi yako umeshaichelewesha. Kuna wadada leo wamewasubiri wakaka, leo wanazidi kuzeeka na kukosa mwelekeo. Sasa usipojua muda wako na majira yako, utakuwa ni mtu wa kuachwa njia panda na kuja kupata vitu vibovu, au hata hivyo kuvikosa, au kuzalishwa, au kuishi maisha ya zinaa. Mwisho wa mwisho hakuna maana yoyote hapa duniani. Stuka toka usingizini, maana ni majira sasa ya mabadiliko. Nawapenda. In Jesus' holy name. Thank you for watching.